Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana, Kazi, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema kukamilika na kuanza kutumika kwa kiwanda cha mazao mchanganyiko kilichojengwa na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB kimekuwa na tija kwa Watanzania katika nyanja mbalimbali. Waziri Mhagama amesema hayo alipotembelea kiwanda hicho kilichopo katika eneo la Kizota jijini Dodoma, ambapo amesema mbali na kuzalisha ajira pia kitachochea kasi ya ukuaji wa kilimo.
Kiwanda hiki kimeshatoa ajira 182. Kiwanda hiki kimeanza kuzalisha bidhaa ambazo zinatumika na Watanzania. Kiwanda hiki kimetengeneza soko la mbegu za alizeti kutoka kwa wakulima, lakini kiwanda hiki pia kimezalisha wanachama ambao wataongeza makusanyo kwenye mfuko wa NSSF. Lakini kiwanda hiki pia kimeanza kuzalisha bidhaa ambazo zinauzwa nje.
Mradi huo umefadhiliwa na Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF kwa kutoa mkopo wa shilingi bilioni 3.67 kwa CPB, ambapo Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameitaka NSSF na CPB kuhakikisha wafanyakazi wa kiwanda hicho wanakuwa wanachama wa NSSF, huku wadau muhimu kwenye kiwanda hicho wakielezea namna kinavyoipaisha Tanzania kiviwanda.
Lazima wafanyakazi wa kiwanda hicho wawe chini ya mfuko wa hifadhi wa taasisi iliyotupatia fedha. It is fair deal, kwa sababu bila ya fedha hizo taasisi hiyo isinge leo operate.
Tumezalisha bidhaa za viwandani ambazo zinapata wateja, lakini pia tumewezesha ku add value katika mazao ambayo wakulima wetu wanalima.